Kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Chama cha Mapinduzi kutoa salamu za pole sana kwa familia ya marehemu, kwa wana CCM na kwa wana Tabora. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais alitamani sana kushiriki shughuli hii ya mazishi pamoja nasi, lakini kwa bahati mbaya imetokea akiwa tayari nje ya nchi akishiriki katika mazishi ya rais wa Namibia. Kwa hiyo ametutuma sisi wasaidizi wake, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri Mkuu upande wa serikali na mimi katibu mkuu wa chama kwa upande wa chama, tuje kushiriki shughuli hii pamoja naye. Nitumie nafasi hii kuwahakikishia kwamba salamu za kumshukuru mwenyekiti Rais Samia kwa mchango wake mkubwa katika kufanikisha shughuli ya leo, mimi na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutazifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Na hii imekuwa kawaida ya rais wetu kutoa mchango wake katika maeneo mbalimbali yaliyopata tatizo kama hili, lakini hili lilikuwa tatizo kubwa sana sana kwake. Mtatambua kwamba marehemu Hassan Wakasuvi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kuangalia upya namna ya kuboresha chama chetu, ambayo makamu wake ni Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye tuko naye hapa. Na kesho walikuwa wana kikao Dar es Salaam, na mimi nilikuwa ndio mgeni wao. Wanauliza uliza watu maswali mengi, na mimi walikuwa wameandaa tayari maswali ya kuniuliza, lakini msiba huu umekwamisha zoezi zima. Kwa kitendo tu cha kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ya CCM kumpa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya kutazama namna ya kuboresha chama chetu kinaonyesha jinsi ambavyo kiwango cha uwezo wake na kuaminika kwake ndani ya chama chetu kilivyokuwa cha hali ya juu sana. Kwa ni wazi kwamba tumepoteza kiongozi wa maana sana, na ameanza uongozi wake kwa muda mrefu. Ameshiriki tokea kwenye umoja wa vijana wa CCM, amekuwa mjumbe wa baraza kuu. Wenzake tuko nayo hapa ambao wameshiriki naye katika umoja wa vijana na katika chama chetu kwa muda mrefu sana, kina Mheshimiwa Lukuvi, kina Mheshimiwa Luhavi, wote walikuwa pamoja naye kwenye umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo tumemfahamu kwa muda mrefu kama kiongozi bora na kiongozi anayechochea uhamasishaji wa umoja ndani ya chama chetu na maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo chama kimepoteza, lakini serikali imepoteza na wananchi wamepoteza. Nitumie nafasi hii kumshukuru pia tena mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu kwa kutuma wasaidizi wake wote wa siasa, maana wako wanne na wote amewatuma. Labda msimame kule mliko, wananchi wajue kwamba mpo hapa. Wote wanne wametumwa, mnaweza tukukaa. Wote wameambiwa mkasimamie zoezi hili kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu alivyotoa uzito mkubwa kwa kifo cha ndugu yetu Hassan Mwakasuvi. Mimi nilipata bahati ya kusimamia mkutano mkuu wa CCM uliomchagua kwa mara ya kwanza kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora mwaka 2007. Na toka wakati huo mpaka leo hatujasikia taarifa zilizoonyesha ameshindwa kuimudu nafasi yake. Amefanya kazi kubwa kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kumwenzi, tuna kila sababu ya kulinda kazi nzuri alizofanya kwa chama chetu, na heshima kubwa ambayo wana Tabora na wana CCM tunaweza wote kumpatia ni kuendelea kushikamana, kuwa na umoja, kuhakikisha kwamba utulivu katika nchi yetu unaendelea, umoja unaendelea, amani inaendelea, na kwamba umoja wa watu wetu uendelee kuwa thabiti bila kujali itikadi za vyama vyetu, dini zetu, rangi zetu au makabila yetu. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi ndugu yetu Wakasuvi. Salamu zingine za mwenyekiti nitazifikisha kwa familia, lakini nimalizie kwa kusema Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi na amjalie shufaa njema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.